Mbunge umewatoa kina mama leo, umeondoa kuwa mabondia, kuwa mabausa. Akina mama walikuwa wametanuka vifua, kwa sababu hata kama ni maji akiamua kutenena ndio hivi hivi, kwa sababu maji yalikuwa yanatoka mbali, maji yalikuwa ya shida. Sasa 2500 kwa mwezi, ukiipigia hesabu kila siku tulikuwa tunatumia shilingi 75,000 kununua tu maji, maji tu.
Naomba tukubaliane, serikali ya CCM imeshatoa ahadi yake kubwa kwamba kati ya vijiji 2700 vilivyosalia Tanzania nzima tunakwenda kukamilisha vijiji hivyo ndani ya miaka 2. Na Mheshimiwa Mungu anajua takwimu ya vijiji vyake kwenye jimbo lake, atakuja waambie tumebakiza vijiji vingapi. Lakini tutakapomaliza vijiji hivi tunatamani kusogeza kila kitongoji. Kwa hiyo jimbo bado lina mahitaji mengi, na ndio maana tunarudi. Lakini hakuna serikali nyingine inayoweza ikayakamilisha haya, bali ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na rais siku ile alizungumza, wale mliokuwa Magu na wale ambao mlikuwa mnamuona kwenye mtandao, amesema chagueni Kiswaga mbunge msumbufu. Hajaenda bungeni kwenda kupiga starehe, ameenda kumsumbua rais. Kila mara anamsumbua, kananisumbua kabunge ka hapa Magu, kananisumbua sana. Na mimi nataka wabunge wa aina hiyo.
Isenyi oye! Watena wamaino baba.
Tumeanza usanifu wa kwanza umekamilika, wanafanya usanifu wa pili kwa sababu alikuwa amefanya njia moja. Rais Magufuli akakataa kwamba tunakokwenda tunataka barabara ya Ndagalu mpaka Itumbukio Mahaha iwe na lami. Akasema rudieni usanifu, ziwepo njia mbili za daraja. Etali juu imetanya, wanafanya tena usanifu. Tumetengewa bilioni 3 na milioni 800 tayari ziko Mwanza zinasubiri usanifu ukamilike, ujenzi uanze. CCM oye! Inafanya kitu kikubwa. Reli imeshajengwa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kuja Makutupora hapa Singida. Hiyo ni reli ya kutumia umeme, inaitwa standard gauge kwa Kisukuma, na ametangaza wiki mbili zilizopita kutoka Mwanza kwenda Isaka. Hayo ndiyo maendeleo duniani. Kwa kweli viongozi wa aina hii kama Magufuli, kama ni mbegu duniani zimebaki chache sana. Kweli si kweli? Magufuli oye!